Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, tunakuomba nasi tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Kwanza tutaomba radhi ya kuchelewa kidogo. Kwa kweli tumetoka nyumbani mapema kabisa, kama kijana wangu kabla ya saa 4 alikuwa ameshafika Kotebu, na mimi mwenye mida ya saa 4 nilikuwa nimefika pale, lakini usafiri kidogo ndio umesumbua. Naona tumeingia mpaka saa 7 inakosa huko, yani kutokana na shida za usafiri. Kwa hivyo tunakuombeni radhi kwa hilo. Jambo la pili ni kwamba tunatoa shukurani za dhati kwa kupokea ombi letu la kuja kutembea katika mji wetu huu ili tukumbushane maneno yake Allah tabaraka wa taala na mafundisho ya mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na sisi ndugu zangu, katika mizunguko yetu haswa tunazungumzia kwenye mizizi ya dini hii ambayo ni kwenye aqida, kwenye tauhid. Kwa nini ndugu zangu tumechagua hicho kisomo? Kwa kuwa inawezekana mtu akaingia peponi bila kutenda kitendo hata kimoja kizuri, lakini kwa shahada tu. Lakini inaweza ikafikia mtu ametenda matendo mengi, lakini subhanallah, kwa kukosa shahada akaikosa pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ndiyo maana tumechagua hicho kisomo kutokana na uzito wake, na leo nimependa tuzungumzie khuturatu ashirki, hatari ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, hatari ya kumshirikisha Allah jalla jalalu. Dini yetu ndugu zangu ina neno limoja likubwa kuliko maneno yote, ni neno kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah. Neno hili ndugu zangu ambalo Allah katukabidhi sisi linatangaza ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Neno hili ndugu zangu, wanawazuoni wakatwambia lina nguzo mbili na lenyewe limegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni la ilaha na sehemu ya pili illa Allahu. Sehemu ya kwanza la ilaha, wakasema ndiye nguzo ya kwanza inaitwa nafyun, ni kukataa. Kukataa. Wiki jana nilikuwa tumetembelea Gakungwe, njia ya kwenda Rumonge huko, Tulizungumza hizi nguzo mbili, lakini leo tutasherehesha zile zile nguzo mbili na tuzungumzie, tuoneshe hatari ya shirki, lakini tutaacha mada ambayo tulizungumza kule. Unaposema la ilaha, unakuwa umekataa vyote ikiwemo na nafsi yako, kisha ndio unasema illa Allahu, isipokuwa Allah. Hiyo akaita ni nguzo ya pili, ni ithbatun, kuthibitisha kwamba hapana mwingine isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Kabla ya kuendelea, ndugu zangu, tapenda tukumbushane sisi leo dini watu wengi wameichukua vile ni mchezo, kiasi ambacho anaweza akaingia mtu msikitini ukamsikia anasema la ilaha, wengine Waislamu wanaitikiaje? Illa Allah. Huu ni mchezo tunafanya mdini ya Allah. Hatari yake ni kwamba ili neno likigawika mara mbili, kundi zote mbili hakuna mwenye kapatia. Mwenye kusema la ilaha amekataa kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa, hakuna mbinguni wala duniani, hata Allah amemkataa. Kwa kuwa yeye amekataa tu, na ukikataa unakataa vyote. Na anayesema illa Allahu akathibitisha anayestahili kuabudiwa ni Allah, huyu hajapatia, kwa kuwa amemkubali Allah bila kukataa miungu mingine. Bimaana amesema kwamba Allah ni kweli anastahili kuabudiwa, lakini sio yeye mwenyewe, na Bwana Yesu akiwemo, Buddha wa Wahindi kule na yeye yukuwemo, na miungu mingine kiranga na nani, vyote amekubali. Kwa hivyo inatakiwa kwanza ukatae, kisha uthibitishe, uwe na yote mawili, uwe na yote mawili. Kuna hali ambayo tunatakiwa ndugu zangu, ndiyo maana katika kukataa wanawazuoni wakatuambia tutakataa mambo manne, tutakataa mambo manne. La kwanza, al-aliha, miungu mingine yote, vyenye kuabudiwa vingine vyote tunavikataa, kisha tunamthibitisha Allah peke yake. Allah akasema katika surati Sad aya ya 5, ajaala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Wakati mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alipoanza kufundisha tauhid, washirikina walishangaa, wakaulizana ulizo la ajabu, ajaala al-aliha ilaha wahida. Sasa huyu kijana amegeuza miungu yetu yote tuiache, tuabudu mmoja tu. Maana wao wakati wao walikuwa wanaabudu miungu 360 katika mji wa Maka, pale pale kwenye Alkaaba 360, 360. Sasa wanashangaa kuona wanaambiwa leo wamwabudu Mola mmoja tu, ndio wanashangaa, inna hadha la shay'un ujab, hili ni jambo la ajabu, aliingia akilini, wanadai wao hivyo. Kwa nini ndugu zangu? Kwa nini ndugu zangu? Kwa kuwa wao ilikuwa wakati wao wakiingia kwenye Alkaaba kabla huko mwanzo ya Uislamu, pana miungu 360, kila mtu anachagua. Eh bwana, wewe utaabudu nani leo? Sasa mimi nitaabudu huyu, sawa, wewe nenda. Na wewe na mimi nitaabudu zangu huyu. Hakuna la kuingiliana, kila mtu na wake. Mnasikia mambo eh? Nini wanachookopa? Wanashangaa, wanaulizana, sasa tukimwabudu mmoja sisi wote, maombi yetu, dua zetu sisi wote atazipokeaje? Na yeye ni umoja. Shida zetu atazitekelezaaje? Matatizo yetu atayaondoaje? Atatulindaje? Wanashangaa, lakini wanashindwa kuelewa uwezo wa nani?
Wa Allah tabaraka wa taala kwamba idha arada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun, akitaka jambo yeye huliambia tu kuwa na linakuwa. Kwa hivyo ukisema la ilaha unakuwa umekataa miungu yote, na ukisema la ilaha unakuwa umekataa at-tawaghit. Tawaghit ni haswa katika viongozi wenye kujipa vyeo vya Allah, kama vile kina Firaun alikuwa anawatangazia watu, anawaambia ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sione kama pako mwingine anayestahili kuabudiwa isipokuwa mimi tu. Huyu ni kiumbe mwenye asubuhi ameingia chooni akafanya haja kubwa, anatangaza eti ni yeye ndiye anastahili kuabudiwa. Alafu kwa kibri alikuwa anasema wa hadhihi al-anhar tajri min tahti, anawaonyesha watu hata hii mnaona hii maji mito yote inateremka inapita chini ya miguu yangu. Na ndiye maana Allah wakati wa kumuua aliyapitisha yale maji alikuwa anadai kwamba anapita chini ya miguu, Allah akayapitisha juu yake akawa amemuua, ili iwe ni kisomo kwa watakao kuja nyuma yake. Kwa hivyo kila mwenye kujipa cheo cha Allah huyo lazima muweke pembeni, au mwenye kakipewa na ye mwenyewe akaridhia, huyo tunakataa sisi. Na jambo la pili ambalo tunakataa al-arbab. Al-arbab tunaikuta katika aya kauli ya Allah tabaraka wa taala, anasema ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Na hii mara nyingi nawaelekea manaswara hao ambao wamewafanya viongozi wao wa dini na wakawafanya watawa wao wale ambao wameweka mbele katika mambo ya dini, ati ni wazee wa busara, wakawageuza wale ndo waungu wao, ndo wanawaabudu. Vipi? Yani chenye Allah amesema wanaweza wakibadilisha kwenye mkutano na wakawatangazia Wakristo wakakubali. Mnasemaje hapa msikitini? Atoke shehe kutoka Maka afike hapa kwetu msikitini, kisha atuambie hivi, bana mwe nawaoneeni huruma, msi mnasali swala tano, mwe mnasali swala tatu, mko tayari? Ha? Salamu alaikum. Tulikumwe. Anatuonea huruma. Ya, swala tano ni nyingi, mwe mnasali mbili, mimi ni shehe kutoka Maka, tutamkubalia? Ha. Kwanza tutamwambia kwa upole wa mzee toka nje, akikataa tunamnyanyua. Juu sio Muislamu. Sisi dini yetu hakuna eti ngoma shehe wameikaa wakakubaliana wakuja tutawauliza Allah kasema nini na mtume kasema nini basi. Sasa wenzetu kule dini zingine usishangae. Mimi nakumbuka mwezi wa Ramadhani niko milimani huko, nimeenda kuwaombea wanafunzi ruhusa, wako mwinterna, ili wao waruhusu kufunga na wanawapa chakula, yani kile chakula ambacho wangekula saa 6 wakijalie kuwa ndio iftari, na kile ambacho wangekula usiku wawape, watakula daku. Alikuwa directrice mkali sana, akanambilisha ukweli, mimi kila fasi kwenye nishakuwa directrice hakuna mtoto wa Kiislamu alikuwa anafunga. Oh, te kwa nguvu kwa upole alikuwa anakula mchana. Corona kamwambia hao watafunga, watafunga kabisa, wewe utakataa, wewe kama nani? Nikambembeleza akakataa. Nikateremka kuko Mibu, wakanipa barua ambayo tunamwandikia ministri kuhusu mambo ya masomo. Kwa nini hawazuie? Na Burundi imeruhusu dini zote, uongo kweli? Wanakubali Uislamu, aje hata wakatalia Waislamu hawalazimishe nani. Nilipopanda mara nyingine nikamwonyesha ile barua, akashtuka, akaniuliza mlishaituma kwa ministri? Nikasema nimependa kwanza nikuonyeshe, ukikataa ndio tunaipeleka. Kasikia oga, akakubali, lakini akanibembeleza, akaniambia hivi ndio nakusudia hapa. Sisi mdini yetu wakati wa mafungo ukifika, kama wanafunzi wa Katolika wako mwexame, wapadiri wanawaombeaga ruhusa wasifungi, wanawapangia zingine siku za kufunga.
Kwa hivyo na mwewe Waislamu mashehe, mwa mwezi wa Ramadhani mwaombee ruhusa huko Maka wasifungi mwa huyu mwezi, wafunge mwezi ujao. Inawezekana hiyo? Haviingii mwakili. Sisi ni mwezi wa baraka wa Ramadhani ndio tunafunga. Sasa wenzetu wamewajalia viongozi wa dini zao kuwa ndio waungu wao, wanawapangia sheria, wanawapangulia. Ukisema la ilaha unakuwa umekataa hicho kitu. Hakuna hata shehe yeyote yule anapokwenda kinyume na kitabu cha Allah na sunna za mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, si hatuko pamoja naye. Hatujali kwamba ni shehe katoka Maka, katoka Madina, hatujali hicho kitu. Ndio maana Allah akatuambia sio Islamu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mnacho kiigizo chema kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo ambao wamejifanya mabwana wanataka wao ndio tuwafuate, hatukubaliani nao. Jambo lingine la nne ambalo tunakataa, al-andada. Al-andada na wale ndio kujifanya washirika wa Allah, tunakataa sisi, hatukubaliani. Kwa hivyo haya mambo manne kwa ufupi tunayakataa kwa lile neno la ilaha. Halafu ukisema illa Allahu unakuwa umethibitisha mambo manne vile vile, umekataa manne, unathibitisha manne. Manne ambayo umethibitisha, la kwanza ni al-ikhlas. Dini yetu ndugu zangu inataka kila unachokifanya kifanye kwa ajili ya nani? Ya Allah. Tazameni huyu msikiti, naona lakini chenye kinaonekana sana nini ni? Nimeuliza, tazameni msikiti ndio mashehe kaa kimya che mashehe wanakaa kimya, jua anajua wanza kutoa siri zangu mapema. Mnaona msikiti chenye kinaonekana sana mapema mapema sana nini ni? Jageze gute. Mnaona muone? Ehe. Hawa mutizame, imani imepanda mpaka mtizame tena msikiti eh? Ukisema kibambazi tu tunaona nini? Rangi. Rangi ndio inaonekana. Na hata mtu akiwa kule kwa barabara ataanza ataona msikiti, lakini cha kwanza kwenye msikiti ataanza kuona ni nini? Rangi. Lakini suala hivi, hii rangi bila kama tukiweka kwa msikiti hatusali? Msikiti kama hauna rangi hatusali? Tunasali. Kwani rangi ni nini? Wala haina, lakini kuna kitu kikubwa chenye kimesaidia mpaka huu msikiti ufike hapa kwa uwezo wake Allah, ila hakionekani na anakiona. Wa mason mpaka msikiti ufike kule, kuna kitu kikubwa sana kimetumika hapa, maji. Nini? Maji. Kufyatua matafari panahitajika nini? Ponda sima, maji, nini, kila kitu maji, mwanzo mpaka mwisho. Hata hizi tapi maji, hizi tapi, hata mabati kule juu maji. Lakini ukisema hivi maji mnayaona? Mkisema maji kuna nafasi mnaona maji? Yanatufundisha tufanye mambo kwa ajili ya nani? Sio mpaka uonekane. Unaweza ukafanya mambo makubwa na watu hawakujui. Mzee mmoja, mfalme mmoja alijenga msikiti, akatangaza akawaambia watu, sitaki mchango mwa huyu msikiti, kila kitu kwanza mwanzo mpaka mwisho mimi ndo nitashughulikia huyu msikiti, sitaki hata mtu kuleta hata tafari hata limoja, mimi mwenyewe nitamaliza. Na kweli akajenga msikiti ukamalizika, akaweka kapankarte pale, masjidu fulani, msikiti wa fulani, akaweka jina lake pale. Yesu ndo kaujenga? Kwani ambionage hapa?
Wanakuja wanatuambia jenga masjidi sijui nani, wenyewe tutakataa. Wenye hela yao wametuletea, sisi tunataka msikiti, wekeni jina lolote ili si kinyume na dini. Basi yule mfalme akaweka jina lake pale, akaondoka zake, akenda, watu wamekula wale, wamefurahi na nini, watu wakaanza kusali. Usiku amelala, akaota panakuja mtu na kifutio chiffon, akavuta lile jina la mfalme, akaandika lingine jina. Mfalme akatizama, akaliona kweli la kwake limevutwa, akashtuka. Siku ya kwanza, wanavuta jina langu wanaweka la mtu mwingine, anaweza kuwa ni nani huyo? Ah, bana, hii ni ndoto tu bana. Siku ya pili amelala, akaota ndoto ile ile, wanavuta jina lake wanaweka lingine, alipotizama lile lile la jana. Siku ya tatu hivyo hivyo, akasema ili jina hili lazima huyu mtu nimtafute. Kama mfalme wa soda walienezwa nchi nzima, wanaenda wanauliza watu, ili jina ni nani, ni nani, mpaka wakenda vijijini mbali kabisa, wakamkuta bibi kizee, mzee mwanamke. Jina lako? Akasema la kwanza, ni lenyewe. La pili akasema, la tatu akasema ni huyu. Sasa wakashangaa, huyu naye na ule msikiti binakutania wapi? Sasa jamani, mzee akauliza kwani kuna nini? Akasema mzee, jina lako mfalme ndo ametupa nalo, kwa hivyo hivi sasa unahitajika kwa nani? Kwa mfalme. Mzee machozi anaanza kulia, jamani, mimi nimefanya nini? Sina kosa mimi, wala mfalme simjua hata kumjua. Kama wewe utayasemea huko mbele, wewe twende. Mzee akapelekwa huko. Mfalme kumuona akamtizama, nguo zake, viatu vyake, anavaa kiatu kimeshatoboka huku kimepinda, nguo zake zimechakarika, zimechanika. We bibi kizee unaitwa nani? Bibi kizee akasema jina, akasema ni hilo hilo. Hayo majina benye nimeona usiku siku tatu mfululizo. Wewe bibi kizee na ule msikiti niliojenga mlikutania wapi? Bibi kizee akasema hakuna. Mchango gani uliweka pale? Sasa hakuna. Sasa kwa nini jina langu linavutwa wanaweka jina lako? Bibi kizee akasema mimi sijui. Mfalme akasema hapana, hivi vitu sio bure bana, sio bure kabisa, sio bure kabisa. Ikalazimika mfalme amlazimishe bibi kizee, utasema chenye uliwekaga mwa ule msikiti. Mimi nilikataza, sitaki mchango. Wewe mchango wako umeutoa, uliwekaje? Ulivipi mpaka uweke mchango wako mwa ule msikiti? Bibi kizee akasema hata ila chenye ninakumbuka, siku moja nimetoka sokoni, nimepeleka tuviazi twangu. Baada ya kufikisha sokoni nikapewa hela ndogo, nikaemea. Wakati niko narudi nyumbani, nilipitaga pale pembeni ya msikiti, nikaona farasi ilikuwa imefungwa kamba, lakini imejizinga. Sasa ilikuwa na kiu cha maji, nataka kunywa maji. Maji yamekuwa mbali, yenyewe iko mbali ya maji, nashindwa kuyafikiria. Nasema ukafanyaje? Shemeji, nilifanya nilisaidia tu kuizungusha polepole polepole ili kamba iwe ndefu ifikirie nini maji. Akaambia nicho ndicho nilifanya. Mfalme akainama akasema subhanallah, yaani mimi vyote vile nimefanya, jina langu linavutwa kwa ajili yako wewe kuzungusha tu farasi farasi. Mfalme akamwambia watu, ni kweli, nendeni pale mkavute lile jina langu, andikeni jina la huyu mkechuru, andikeni jina la huyu mzee. Kwa nini? Allah amenionyesha kwamba yote niliyafanya kwa kujionesha, lakini hichi kitendo cha huyu mama hakukifanya kwa ajili ya kujionesha, alifanya kwa ajili ya nani? Allah. Allah kaonyesha bora mimi jina langu livutwe. Sasa unaposema illa Allah, katika kumthibitisha Allah, kila utachokifanya kifanye kwa ikhlas, kifanye kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Alafu jambo la pili tunatakiwa Ni at-ta'dhimu wal mahabba. Unaposema la ilaha illa Allah, pana mambo mawili muhimu. Unaposema illa Allah, kuna mambo muhimu mawili: heshima ya kumheshimu Allah, wal mahabba, na mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama salimu Waislamu, kukosekana haya mambo mawili, heshima ya kumheshimu Allah. Vijana wanaingia msikitini wanavyotaka. Huku kwenu nawaza alhamdulillah, kule nyumbani anaingia kijana msikitini amevaa kepi, ile kofia ya hivi, wala anaingia nao msikitini, akitaka kusali anaigeuza hivi, inatizama nyuma, astaghfirullah. Mbele akenda kuzone huyo anaivuliaga wapi? Kumlango pale, mbele ya mlango anaivua, anaiweka ndani, ila mbele ya Allah Almaliku Alqudusu Salamu Almuminu Almuhaiminu Alazizu Aljabbaru Almutakabbir, mtu anaingia nayo msikitini. Hivi kweli huyu anaelewa kweli cha anaingia msikitini kufanya? Tizama nguo za vijana wanazovaa leo, wanavaa nguo, wengine wanaingia na majezi Ronaldinho mpaka msikitini, yaani unamtangaza kafiri mpaka mnyumba ya nani? Ya Allah. Wangapi leo wanaingia na Madrid, wanaingia nayo wapi? Msikitini. Heshima mbele ya Allah iko wapi? Atadhim. Na wengine wanaingia amevaa kaosh, vijana, sijui anakuja kumuonesha Allah kifua, sijui, astaghfirullah, kaka kamefikia hapa hivi, anaingia Allahu akbar. Unamtizama huyu mtu Ibn, wewe unakuja kusali kweli au ni comedy uko nafanya? Kukosekana atadhim, ile heshima ya kujua unasimama mbele ya nani. Kwa hivyo bado haujamthibitisha Allah kukubali kwamba yeye ndiye mheshimiwa kuliko waheshimiwa wote, kukubali kwamba yeye ndiye mwenye daraja kuliko wenye daraja, kukubali kwamba Allah ndiye yuko juu ya kila kitu, alafu uingie msikitini kataswira kama vile hiyo. Wengine leo wametoka na masikio, vijana wa Kiislamu anaingia msikitini na mahereni. Wengine wanaingia wamevaa vikomo vitu ya hapa kwa mikono hivi, ana akifika pale mbele ya mlango, wengine ndio anakivua, mwingine akivua. Yani tuna mambo ambayo ndugu zangu tunasema katika lugha yetu nzuri ya Kirundi biratia gahinda, inaumiza mroho, kukosekana atadhim, ile heshima mbele ya Allah tabaraka wa taala. Shahada ndugu zangu sio mwimbo. Leo kina mama wangapi anaingia msikitini akifanya takbira tu Allahu akbar, humo wote panabakia wazi. Anaingia msikitini amevaa libaya kale kanguo kako na makamba, mikono yote iko wazi, akifanya Allahu akbar mikono yote inabakia wazi, hana swala huyu mama. Lakini kukosekana heshima, watu wanaingia msikitini hivyo. Wengine leo uko nyumbani, inafikia mwanaume anaingia msikitini, mtandio uko kwenye bega, anakuja kuuvalia sana, anataka kufunga swala ndani ya nyumba ya Allah. Lakini huyu anakwambia la ilaha illa Allah, unashindwa kuelewa. Umekubali kweli kwamba Allah ndiye mfalme? Heshima yako iko wapi? Daraja ya Allah iko wapi mbele yako? Halafu panatakiwa almahabba na mapenzi, na kila siku mapenzi ndio anafanyaga uchunge heshima. Mapenzi, pakipatikana heshima na mapenzi, mtu anakwenda vizuri. Mapenzi yanamsaidia mtu kupendezesha ibada, yanamsaidia mtu kupendezesha ibada, yanamsaidia kabisa. Juu ambaye unayempenda huwa unajichunga asikuoni katika jambo ambalo litamsirikisha, unajichunga. Ndivyo walivyoishi wenzetu huko maswahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alafu jambo la tatu na la nne, unaposema illa Allah lazima lionekane uthibitishe alkhawfu warraja, kuwa na uoga wa kumwogopa Allah na kuwa na matarajio mazuri unataraji kutoka kwa Allah. Ndiyo ndugu zangu, haya mambo mawili wanachuoni wakasema ni kama vile mabawa ya ndege. Ukivunja bawa moja ndege itaruka? Haiwezekani. Lazima iwe na mabawa yote mawili.
Haiwezekani uwe na uoga bila kutaraji au uwe na kutaraji bila uoga, haiwezekani vyote viwili. Lakini wanachuoni wakatupangia mambo mazuri sana, wakatuambia wakati mtu uko mzima inatakiwa uoga ufike kwenye 80%, uwe mwingi sana kushinda kutaraji. Kutaraji wewe ni 20 ili bikuziwie kumwasi Allah. Lakini wakati mfano mtu yuko mgonjwa, kutaraji ndio kunatakiwa kuwa kwingi, ifike katika 80, 80%, halafu uoga uwe mdogo wa juu, ule wakati uko wakati mzito. Kwa hivyo ndugu zangu, hayo ni mambo manane yanapatikana katika kusema la ilaha illa Allah. Ndiyo maana tunakumbushana ndugu zangu, msipimi kulikata hili neno. Mtu akasema la ilaha, wengine wakatikia illa Allah. Hapana, msipimi kufanya hivyo. Huyo ulikuwa ni utangulizi. Kabla ya kuendelea, insha Allahu taala, tupumzike kidogo, tupokee maulizo.